Hatuwezi neno lolote bila Mungu. Kwa hiyo kuna kukata tamaa kunatokea. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 na ule mstari 32, ni story ndefu lakini hatutaisoma hapa. Nitaielezea kwa maneno kadhaa. Hesabu sura ya 13 kianza na ule mstari wa 32 mpaka sura ya 14 mstari wa 4. Hapa watu wanaondoka kwenda kupeleleza Kanaani. Maana Mungu anawatoa Waisraeli kule Misri na anawaambia anawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Na inawezekana hata wewe Mungu amesema na wewe kwamba upo kwenye hali hii na kutoa na kupeleka mahali pa mafanikio. Haina maana kwamba hutakutana na changamoto. Changamoto itatokea, lakini wewe unachotakiwa kuangalia ni kule Mungu anakosema anakupeleka. Haleluya. Yaani shida iliyopo watu, Mungu akimwambia jambo na Bwana anakupeleka pale. Sasa akikuta changamoto inatokea hajafika pale, anakata tamaa kwamba mbona Mungu alisema naenda pale, sasa changamoto ni nini? Mvua inyeshe, jua liwake, vumbi ziwe nyingi, wewe angalia alikosema Mungu anakupeleka basi. Mengine haya hayakuhusu. Amen. Kuna vipingamizi, kuna vizuizi, kuna vikwazo, hivyo usiangalie. Wewe angalia Mungu amesema hapa litakuwa 1, 2, 3. Maana Mungu alishafika mwisho kabla wewe hujafika. Kwa hiyo kwenye mawimbi ogelea tu. Sema sawa, yote yananikuta, lakini mwisho aliyoniambia Mungu ni huu. Na utazama. Amen. Hata kama leo sina kitu, nakiona kitu ambacho Mungu ameniwekea mbele. Hata kama leo naona kuna mgogoro, naona ushindi ulioko mbele tena na utulivu mkubwa. Hata kama leo ninakataliwa na kuona kukubalika ambako Mungu ameshaniambia nitakubalika pale mbele. Kwa hiyo naendelea kung'ang'ana naye, simuache, kwa sababu bila yeye mimi siwezi kufanya neno lolote. Sasa hawa wanapeleleza ile nchi ambayo Mungu amewaahidia wana wa Israeli waende, iliyojaa maziwa na asali. Waleta taarifa wanaleta kwa sura mbili. Wa kwanza waleta taarifa kadhaa kwa Bwana, ile nchi tulienda kuipeleleza, ni kweli asali zipo, maziwa yapo, mabaraka tele yapo, lakini ule mji una majamaa, una majitu, wana wa Anaki, manefili, watu ambao walikuwa na maumbo makubwa. Unaposikia manefili usiseme manyama ya porini, ni watu waliokuwa na maumbo makubwa ya kimwili. Uzao wa Araba walikuwa na maumbo makubwa. Yaani wale watu sisi tulionekana kama panzi mbele yao. Sasa ndugu zanguni, sisi panzi kwenda kwa majitu tutakwisha. Tutakwisha. Watu waliposikia habari ya hawa jamaa waliokata tamaa kwa sababu ya hali walioiona, wakalia, wakafadhaika. Musa, ndio umetuleta tukafia mikononi mwa majitu. Kwa nini? Kainuka majamaa ambayo yanajua hatuwezi lolote bila Mungu. Wasema jamani, kina Kalebu, nyinyi watu wa Mungu, wale jamaa watakuwa kama chakula kwetu. Hakuna shida, twende, Mungu atatupigania na tutakuwa salama. Sasa fuatilia. Je, wale majitu yalifanya jambo lolote kwa wana wa Israeli? Si walienda wakamiliki. Tena walipiga kama wanapiga kuku wa kideri.
Haleluya. Kwa hiyo kuna kukata tamaa kunaweza kukujia kwenye maisha yako kwa sababu ya mazingira ya mambo unayoyaona na ukubwa wake, na hasa unapokosa uelewa kwamba yote unayoyafanya kwenye maisha yako unayaweza kwa sababu ya Yesu uliye naye. Sasa kama ile uelewe kwamba mimi nafanya, mimi nashinda, mimi naweza, mambo yanaendelea ni kwa sababu ya Mungu aliyeko ndani yangu, ukasahau hilo ukabaki peke yako, utakata tamaa. Ndio maana majitu yenye Mungu ndani yao ambayo yanajua mimi Bwana ushindi wangu kwa Bwana, yani hata iweje, hata wafanye nini, hakuna cha kumtisha. Tunakumbuka watu kama kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Sema jamani, sasa wenzenu hapo wameshasujudu hapo. Bado nyinyi nataka nipige mara ya mwisho filimbi, msujudu. Vinginevyo mnaenda kwa Yesu. Wewe mfalme usipoteze muda mwingi kusema mengi. Mungu wetu tunaye mwabudu anaweza kutuokoa sisi na hilo tanuru. Amen. Waliokuwa naona wanaweza kujipigania wenyewe walisujudu. Jamaa akasema, sisi tunamsujudu Mungu. Hatutasujudu sanamu. Tunasujudu Mungu wetu. Sasa kwenye tanuru la moto yuko anayeweza kugeuza moto ukawa feni na tukatembea ndani tukawa salama. Kwani waliungua? Kwani waliungua? Si wakashinda? Inataka uelewa ndani ya mtu kwamba siwezi neno lolote bila nani? Yesu. Hapa nikisema nitumie nguvu zangu, ujanja wangu hapa haiwezekani. Ni Yesu. Amen. Waseme hatukutaki kuanzia leo, sawa, ni Yesu. Hatutakuhudumia toka leo, sawa, ni Yesu. Chochote ni jambo la aibu kama umeongoza. Niliamua tu kufanya hivi kwa sababu niliona watu wenyewe sasa ni kama wameniacha. Watu watakuacha, lakini Yesu hana kalenda ya kuacha watu. Haleluya. Yesu hana kalenda ya kuacha watu. Tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu hana kalenda ya kuacha watu. Ukifuatilia watu waliokutana na shida ni watu wenyewe waliamua kumwacha Yesu wakaenda wakakutana na shida. Lakini kila aliyeamua kukaa na Yesu akasema siwezi lolote bila Yesu, nabaki kwa Yesu hapa sitoki, ushindi. Haleluya. Ushindi upo. Na wakati mwingine tunaposhindwa kuelewa ukweli kwamba sisi hatuwezi lolote bila Mungu, tunaweza kuingia kwenye mtego wa kuwategemea wanadamu. Kuwategemea nani? Hiyo hujawahi kusikia mpendwa analaumu wapendwa zake. Nilipita kwenye changamoto, maneno wapendwa bwana, wamenyamaza tu yani. Hawanisaidii. Ni kama vile hawaoni changamoto yangu. Hujawahi kuona hiyo kitu? Ipo hivi. Ni kweli Mungu anaweza kuwatumia wapendwa kukusaidia, lakini hawa wapendwa ni mkono wa Mungu. Sasa itakuwaje? Wewe unabaki kwa Mungu. Mungu sasa anakukamatia watu wake kufanya nini? Kukusaidia. Ukiondoka kwa Mungu, na Mungu watu wake na yeye anawaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiondoka kwa Mungu na Mungu na yeye watu wake anafanya nini? Nenda peke yako. Si umeondoka kwa Mungu, unajipambania. Na hapa niseme hivi, niseme kwa lugha nyepesi. Kwa mfano, Mungu awabariki. Hapa kuna programu ya kutaka kujenga nyumba ya Mungu, si ndio? Sasa pima hili, pima hili. Kwa nini kuna ugumu? Yaani nataka utafakari. Kwa nini kuna ugumu? Watu wengi, yaani si hapa tu, kila mahali inakuwaga hivi. Watu wengi wenye maisha yao panakuwa na ugumu wa kupambana na kitu kimoja. Yaani kitu kimoja watu wengi. Lakini huyu mtu mwenyewe peke yake ana vitu kama hivyo vinavyopambania vingi peke yake. Sijui kama wewe kufikiria. Yaani Jengo la kanisa kama la kawaida, kama unajenga jengo la kanisa, useme meta 30 kwa 15. Ukikunjua nyumba ya mtu mmojawapo, meta hizo tena ndogo, ameweza peke yake. Kwa nini tukiwa wengi tunashindwa kwenye hii moja? Kwa nini tunashindwa? Kwa nini tunashindwa? Kwa nini tunashindwa? Maana yake ni nini? Nachokisema kumpa Mungu nafasi, kuto kujipambania, kuto kutaka kujitegemea wenyewe, kuto kuangalia yetu wenyewe. Maana yake ni kwamba kila mtu katikati yetu angesema siwezi lolote bila Mungu. Maana yake namba moja juhudi yake ingekuwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimewahi kuona mtu anasema, sasa ndio natakiwa kuchangia ujenzi wa kanisa. Mbona na mimi na ujenzi wangu itakuwaje? Ngoja nikupe ushuhuda wa mambo mawili kuhusu maisha yangu ya kawaida kutokana na Mungu na maisha yangu. Yaani Mungu anahitaji na mimi nafanya nini? Wakati nahama Songea kuelekea Mbinga kihuduma, tukiwa pale nikapata maono tujenge nyumba ya Mungu. Tukashirikishana pale wazee wa kanisa na wapendwa, tukasema sawa tuanze. Sasa kanuni ya ujenzi humu mjini, lazima uwe na ramani, lazima uwe na kibali cha kujenga. Mambo haya mawili yalikuwa nataka pale 300,000. Mimi nimehama Songea, nilikuwa na kiwanja changu Mletele pale. Nikauza. Nikasema sasa hivi nanunua kiwanja Mbinga ili nijenge nyumba yangu kule. Tafuta viwanja pale havipatikani kwa haraka na hela ninayo. Na sasa zamu ya kujenga nyumba Mungu imefika, inataka 300,000. Unamwambia mpendwa 300,000 ya hewa tu kwamba kwenda kutoa kwa ajili ya amani na kibali cha kujenga. Hakuelewi 300,000. Yaani hawezi kukuelewa. 300,000 kwenda kulipia tu ramani na kibali cha kujenga. Roho akasema na mimi bwana, kata hela yako ya kiwanja, unataka kununua kiwanja cha kwako cha kujengea nyumba hii, kalipe nani? Kalipe kule. Mimi nikachukua nikaenda kulipa. Tayari nilipomaliza kiwanja hicho hangaika kukitafuta kwa muda mrefu. Maeneo ya mbali hangaika hamna. Siku moja nipo kwenye maombi asubuhi, Mungu akasema nimekupa kiwanja Ikulu. Yaani Ikulu maana yake fence ya mkuu wa wilaya hii hapa pembeni. Ni Ikulu. Ikulu patakuwa na viwanja kweli hapa. Kumbuka nimetoa hela ya kununua kiwanja kwanza kwa ajili ya nini? Sijaishikilia kwamba sasa mbona mimi nataka kununua nini? Siwezi lolote bila nani? Kama Mungu anataka hiki nilicho nacho, hawezi kuniacha nikashindwa kupata kingine ninachokitaka huko. Bwana, siku ikafika ni Ikulu pale pale. Kiwanja pa. Sasa viwanja vilikuwa pale. Majirani zangu wa pembeni wote walipata meta 15 kwa 30. Mimi cha kwangu kikawa meta 20 kwa 30. Pale pale. Na Mungu akanisaidia kupata pesa tena ya kujazia pale palipopungua na kupata eneo kulipa uwanja. Sikudaiwa. Tukaendelea, tumejenga, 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 jengo limeisha, tumefika mpaka linta ya kwanza. Tumegawa madirisha pili, pale juu panataka tena tofali kama 600 za block. Wapendwa, jamani, simenti hii ni hela ni watu wote kimya. Yaani wapendwa, kama wamekufa hakuna anayewaza, hakuna anayewaza kwamba hapo kuna kazi, kama wamekufa. Wakati kuna ugumu, mimi na matofali 600 ya kwangu ya block wakaja kuanza ujenzi wa nyumba yangu. Roho akanigusa, toa haya matofali yaende yakamalizie kazi yangu pale. Nikamwambia wapendwa, wiki ijayo ujenzi unaendelea. Bebeleni matofali ya mchungaji yale yote tujenge hapa. Sasa mchungaji itakuwaje? Mungu ndo anayejua nyumba ya mimi nitakavyojenga. Tukapeleka.
Tulipomaliza Bwana akafungua milango na mimi nikaanza kujenga. Bloku zinapatikana na fyatua. Na fyatua zinapatikana pale. Nikaendelea. Na mpaka sasa namshukuru Mungu pia karibu na ikamilishe. Na muujiza wa mwisho kabisa, jana mtu ananiambia, bwana mchungaji, toka umeanza kujenga nyumba hii sijawahi kushiriki. Angalau na wewe hapo. Angalau nikasema labda 200. Kwa hesabu 500,000. Si unaona? 500,000 ya pamoja elekeza kwenye ujenzi wa nyumba yako. Sasa pasipo Mungu hatuwezi kufanya lolote. Usimzuilie Mungu chochote anachokitaka kwa ajili ya ufalme wake ukadhani kitaathiri mambo yako. Hakuna. Ili mambo yako yaweze kwenda vizuri yanamhitaji Mungu. Hasa Mungu ambaye wewe unamnyima, Mungu ambaye wewe umpi kipaumbele, atafanya nini kwenye yako? Ndio maana kila siku nasema, bahati mbaya ilitokea, mambo hayajaenda vizuri. Mazao yenyewe unajua safari mwenyewe ilikuwa nyingi yameoza. Bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Mungu anasema wewe hapa, mimi sina sehemu kwenye mambo yako. Namwagilia mashamba yako bure, namwagilia, lakini sina sehemu. Wewe unajali tu ya kwako. Unasema mimi nataka mara kufungua hiki, mara nataka hiki. Nyumbani kwa Mungu hakuna. Lakini mtu anasema siwezi lolote bila Yesu. Yesu akisema nataka hiki, haraka haraka, hana maswali. Anajua huyu anayekitaka hiki ana majibu ya mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivi kama tukijua kwamba hatuwezi wote bila Mungu, maisha yako hutawategemea watu, hutategemea vitu, hutategemea mazingira. Yaani unajua kuna wakati mwingine mtu anategemea hali ya mazingira. Namkumbuka mzee wangu mmoja wa kanisa, kwa sasa yuko kwenye tawi jipya tuliofungua. Kipindi cha jua kali linawaka, amelima mahindi yapo vizuri tu. Sasa inabidi kutia mbolea na jua linawaka. Siku anaenda kutia mbolea na jua, mtu anapita, we jua hili ulioni? Unatia mbolea sasa, unatia mbolea mwisho kita kwa nini? Mazingira si jua. Kwamba sasa hili ni jua, huwezi kutia nini? Unasubiri mpaka itakapotua mvua ndio ukatie nini? Akamwambiaje? Mimi natia hii mbolea, nikishatia baadaye namuomba Mungu alete mvua. Ya jamaa kama walokole hawana akili. Jua mwekali namna hiyo unatia mbolea hapo namuomba Mungu alete mvua. Kumbe mtu moyoni amesema siwezi lolote bila nani? Akatia, akatia, alipomaliza akainua mikono juu. Yesu, mimi nimeshatia mbolea, naomba mvua inyeshe. Akamshukuru Mungu, amen. Alivyorudi usiku ule ule mawingu yakakusanyika kusanyika, gonga mvua ya maana, gonga mvua, gonga gonga gonga, mbolea imeshazaa. Siku ya pili yule jamaa aliyemshangaa mzee anatia mbolea na jua linawaka, akamwangalia, huyu jamaa wa namna gani? Wao wanabeba sasa mbolea asubuhi kwenda kutia, yeye alitia jana, mvua imeshanyesha, imefanya nini? Hatuwezi lolote bila nani? Kuna mambo yanatushinda sisi kama wanadamu. Lazima tukae mikononi mwa Mungu. Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Wala usiamini sauti yoyote ya inayokujia kwa kwamba unajua wewe unaweza na nini ah, hatuwezi. Tunamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu. Na kutegemea vitu au wanadamu ni laana. Maana Yeremia sema amelaaniwa mtu anayemtegemea wanadamu kwa kinywa yake, moyoni amemwacha nani? Yaani unamwacha Mungu, unataka utembee na wanadamu. Ni laana. Haleluya. Sasa hatuwezi kufanya neno bila Mungu. Sasa tufanyeje? Kitu cha kwanza tunachotakiwa kufanya, ni muhimu kwa kila Mkristo kuweka tumaini kuu kwa Mungu.
Yaani kama kuna mtu huwezi kufanya chochote bila yeye, huyo utakuwa una mashaka naye. Eti wapendwa, kama kuna mtu ndio huyo, bila yeye huwezi kufanya chochote, unaweza kuwa na mashaka naye. Mungu bila yeye sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Hatutaki kuwa na mashaka naye. Tunatakiwa kuweka tumaini letu kuu kwake, kudumbukia kwake kwa miguu yote miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kudumbukia kwake kwa miguu yote miwili, yani kujisalimisha kabisa kabisa. Na Mithali sura ya 3 mstari wa 5 anazungumza kitu cha msingi pia. Isaya sura ya 26 mstari wa 4. Twali hapo ona Mithali 3:5 unaweza kusoma. Mimi nitasoma Isaya 26 mstari wa 4. Hatuwezi neno lolote bila Mungu. Ili tuone matokeo sasa kwa huyu Mungu ambaye sisi hatuwezi kufanya chochote bila yeye. Kitu cha kwanza, weka tumaini kuu kwake kabisa, yani jikabidhi kwake kamilifu, usio na mashaka. Usiwe na mashaka. Nani amepona Mithali asome? Mithali 3:5. Wakati unatafuta Mithali 3:5, mimi nasoma Isaya 26:4. Biblia inasema mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Naipenda Biblia hii na maneno ya msisitizo mazuri sana. Umtumaini Bwana siku. Kwa nini umtumaini? Biblia inasema kwa nini tumtumaini huyo Bwana? Anasema maana Bwana Yehova, na Yehova ni Mungu aliye karibu na viumbe wake. Huyu Mungu Yehova ni mwamba wa milele. Yaani yeye milele anadumu kuwa mwamba. Yesu unawaambia watu, "Alo, mwamba huyu." Si unasema mwamba, yani unaona kwamba ni kama ana uwezo wa kufanya mambo kwa viwango yani. Sasa tunaye mwamba wetu mkuu ni nani? Ni mwamba. Hapo hautingisikaki. Analolitaka kwenye maisha yetu hakuna anayeweza kulizuia likatokea. Akifunga hakuna wa kufungua, na akifungua hakuna wa kufunga. Amen. Weka tumaini kuu. Jambo la pili, hatuwezi neno lolote pasipo Mungu. Sasa tufanyeje? Anza na Mungu kila jambo. Anza na Mungu kila. Kuna siku sijajua kama nimewahi kusema hapa au pengine nimesema hivi, watu wanadhani kilimo Mungu akimuhusu. Wengine wanadhani kufuga Mungu akumuhusu. Mradi anataka kufanya anadhani Mungu afanye nini? Mungu ni muhusika wa kila kitu. Ukianza naye anaweza kukwambia sasa unataka nini? Unataka kufanyaje? Nataka nipande nini pilipili hoho. Sio hoho, panda pilipili kichaa. Panda pilipili sio hoho. Ukisikiliza utakuja kukutana na hela ya pilipili kichaa. Unataka kufanya, nataka nilime mpunga sasa. Usilime mpunga, kalime soya nchi kavu. Mbona mpunga safari bei imetangazika kubwa sana, waliopita wameuza vizuri na mimi. Nenda kalime soya nchi kavu. Yeye hataki kusikiliza kwenda ulime soya nchi kavu, anataka kwenda ulime nini? Mwezi wa kwanza amekatua, amepandikiza na nini, mwezi wa tatu, mwezi wa nne umestawi mpunga mweusi mani. Bonge la mvua linapita, lina mafuriko linasomba wote. Kiwanja kama cha ndege, hakuna mpunga. Anasema nimetokea bahati mbaya tu, yani mwaka huu mvua zenyewe zilikuwa nyingi. Bahati mbaya kwa wewe mpendwa. Wewe si Mungu alisema ukalime soya nchi kavu. Anza na Mungu. Na kuanza na Mungu ni pamoja na kumwambia akuongoze kupata fikra iliyo sahihi. Mungu, natamani kuwa na jambo la kufanya litakalonisaidia na mimi nipate chochote, nipate baraka kwenye maisha yangu. Wewe unajua ni nini Atakupa jambo mpaka utashangaa. Nilikuwa na mpendwa mmoja pale kanisani Alugu, mpendwa yule, biashara aliyofanya mimi sikuwahi kumuona mtu akifanya pale Mbinga. Aliokoka, maisha ni magumu, alikuwa ni mama. Wakati mwingine kuombaomba mahitaji na nini, ikafika mahali Roho Mtakatifu akampa wazo, anza biashara ya kisamvu. Biashara ya kisamvu amekipika kabisa kwenye ndoo yake na bakuli 1000. Aisee. Anabeba ndoo ile lita 20, muda mchache imeisha. Halafu wanaonunua wenyewe si watu wadogo wadogo, maafisa. Wenyewe maafisa hawawezi kuchuma visamvu. Wewe unaelewa maafisa wana muda wa kuchuma visamvu maafisa? Wanatoa kisamvu saa ngapi? Oda zake za kisamvu ilikuwa ni maafisa. Anaingia ofisi ya mkuu wa wilaya, anaingia wapi? Kule halmashauri wa watumishi. Leta kisamvu ile. Yeye ni ndoo ya kisamvu kila siku zinaisha tu kisamvu. Yaani nakwambia alikuwa anakwenda kutoka kwenye ombaomba akawa anamiliki. Na hata kanisani kusema kuna ujenzi, sijui kuna ujenzi hapa, yeye 100,000 inachomoka kama mvua tu ya kisamvu. Biashara ya nini? Na hata waheshimiwa walipokuwa na vikao, kisamvu na mlenda poli wa mlenda poli. Waheshimiwa walikuwa na vikao, sema bwana tuletee mlenda wa 40,000. Andaa mlenda kwenye kikao wa 40,000. Anakoroga mlenda wake, peleka. Waheshimiwa kuna nyama zipo lakini na mlenda pembeni. Kwa nini? Alianza na Mungu. Nifanye nini? Sio kukopi kopi vya watu kwamba fulani kwa sababu anaona maandazi nini maandazi. Anza na Mungu. Anza na Mungu. Maana huwezi lolote bila Mungu. Ukianza naye anakupa wazo. Anakupa kitu ambacho kitakuletea mafanikio, sio mwisho wa siku yani mambo yenyewe yalikuwa bahati mbaya. Vitu vingi vya bahati mbaya vimetokana na kuanza na akili zetu. Kama sio pito Mungu ameamua kuliruhusu kwa makusudi maalum, vimeanza na nini? Mwisho wa siku hakukuwa na matokeo vizuri, yule mradi nilipata hasara. Kila kitu unatangaza hasara, kila kitu hasara, kila kitu au faida kidogo. Anza na Mungu. Amen. Anza na nani? Na msikilize Mungu sana. Akisema na wewe jambo, fanya. Kabisa. Mimi naishi Mbinga na mtumikia Mungu pale. Sikuwahi kuota ndoto kwenye maisha yangu nitakuja kupanda kahawa, niwe na shamba la kahawa. Sasa nilikuwa nimewaza sasa ni kujenga nyumba yangu, basi niendelee kuchunga nikae. Siku moja nimepata hela, nataka kununua simenti. Roho akasema nenda Iringa. Iringa si ya huku, Iringa kule kule, kanunue shamba upande kahawa. Unasikia? Nikaanza kumwambia nitafutie eneo. Wazo wangu nikasema eka hii ndio akili yangu. Kama hii basi ninunue eka moja. Ikapatikana eka moja, kabla sijaenda kulipa akachukua mtu mwingine. Sasa ikaja mtu akasema kuna eka mbili za pamoja. Kuangalia hela hapa haitoshi. Nafanyaje? Nikasema alianzisha wazo ni Mungu, nimwambie yeye mwenyewe. Sasa Mungu, pale kuna eka mbili, mimi hapa hela ipo eka moja tu, inakuwa. Akanipa wazo, nikafanikisha, nikaenda kulipa zile eka mbili. Kukaa kidogo tena pale pale anamuuliza, anasema kuna eka nyingine tena hapo kama ya tatu. Mungu, sasa mbona kuna eka ya tatu tena hapa vipi? Hela ikapatikana tena kulipa. Jamaa kuna nusu tena ipo. Tatu na nusu pamoja. Nikalipa pale. Mwaka jana ile ile mwezi ule wa 12 Mungu alipa wazo kununua eneo, kufyeka eneo mwezi ule ule, kuchimba mashimo, kuanza kupanda kahawa mwezi ule mwezi ule. Tayari lipo. Na linaendelea vizuri. Nachosubiri mwakani na mimi naanza kuchuma. Maana najua Mungu, wazo la Mungu halifeli. Sikwenda kwa akili yangu kwamba na mimi ni Mungu kalime. Kalime. Na mimi nakwambia niombee. Uniombee tu. Pale alipoweka wazo Mungu pana kitu. Jambo la mwisho, tegemea njia zake kufanikisha mambo yote. Tunaposema hatuwezi lolote bila Mungu, sasa maana yake tuzitegemee njia za Mungu zitusaidie kufanikisha mambo yetu. Unajua kuna wakati mwingine unatamani kutegemea njia za dunia ili kufanikisha mambo. Unajua hapo bwana, bila rushwa unajua huwezi kupita. Bila rushwa hapo huwezi. Hiyo sio njia ya Mungu.
Kwani njia ya Mungu ni rushwa? Tegemea njia ya Mungu kufanikisha mambo yako. Neno la Mungu, kile ambacho Mungu amesema kifuate kile kile. Utaona mambo yanafanya nini? Yanafanikiwa. Kwa nataka niseme wapendwa, Mungu wetu yuko tayari kutusaidia kwenye kila eneo. Kinachotakiwa sisi tu kujitambua kwamba hatuwezi lolote bila nani, na tumtegemee. Tutaziona baraka, tutaona ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu wetu